Mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha. Hey, ukisika tu hiyo neno pekee, wataniita, watakuita. Ha, ha. Hey. Wale walikubandika majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha. Ndiposa Biblia inasema ya kuwa watakuja kukuinamia. Mtu ambaye anainamiwa ni mtu tayari amekaa vizuri. Dada ambaye anainamiwa tayari ametengeneza nywele vizuri. Ndugu ambaye anainamiwa tayari ako naso, ndiposa anainamiwe ndio aweze kutoa. Kuanzia siku ya leo, wewe si wa kukopa. Ha, ha.
Haleluya. Inua mkono wako na useme amen. Sema mara nyingine amen. Na kila mmoja katika ibada hii, Bwana Yesu ambariki. Sema amen. Kumbuka Sunday iliyopita nilisema Sunday ya leo itakuwa ni Sunday ya mafuta. Kwa ukiangalia kuna anointing niko nayo pale nyuma, nitaanza kuipeana saa hii. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla nikupende, nataka nikufunze vile unaweza ukatumia na ile mafuta. Lakini nimejua watu wengi hawaelewi vile Mungu wetu anavyofanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwezi mmoja umepita, mama mmoja kutoka upande wa Limuru tulijuana na yeye. Mwezi wa 4 ndiye alianza kuja hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati nilimuona, huduma ya kwanza mimi kumpea, nilimwambia kwa nyumbani kuna vifo, kumekuwa kukipatikana vifo sio za kawaida, na ni ukweli. Ni ukweli. Mwaka uliopita waliweza kuhusika watu watatu kwao. Mwezi wa 3 mwaka huu, jina la Bwana libarikiwe, mtoto wake akaenda kutembea kwa nyanya yake. Alipoenda ule mtoto siku kama alifika vizuri, kapewa chakula akakula, na ilipofika jioni ule mtoto akaonyeshwa mahali akaenda kulala. Alipoenda kulala, walipoamka asubuhi kitu saa 3, wakaona mtoto haamuki. Mtu alipokwenda kuangalia kitandani, akapata mtoto alikufa usiku, hata amekuwa baridi. Wakaanza kupiga duru, majirani wakaja. Walipokuja wakasema, huku tumezoea hii mambo ya watu kukufa kukufa. Sasa ni kwa nyanya yake, sasa shetani aside. Ule mama akashangaa. Siku ile iliyokuwa ya mazishi, kila pastor aliyekuwa anasimama, kuna jambo alikuwa anasema, muombee hii familia sana. Kila mtu akisimama kuongea anasema, nyinyi mliokuja kwa matanga hii, mkirudi manyumbani mtuweke kwa maombi, maana hapa kuna mambo yanafanyika yasiyokuwa ya kawaida. Kila mtu kusimama alikuwa anaongea hivyo, kila mtu sema amen. Mpaka mama msana ule mtoto wake aliyekufa ako na huzuni, upweke, amekaa tu. Mtu mmoja kaenda kwake kapore pole, akamwambia pole kwa yale aliyokupata, lakini unajua helikopta? Akamwambia hapana. Haujui kanisa alikuwa? Akasema yes, naona yule pastor anavaa nguo za white kwa TV. Akamwambia enda huko maombi, hii mambo yanayofanyika kwenu si mambo ya kawaida. Sema amen. Mama akakaa. Hivyo aliporudi kwake akajitayarisha akaja kanisani. Alipokuja huduma ya kwanza, wakati nimemsimamisha nilimwambia kuhusu hiyo mambo ya vifo, vile kwa watu wanakufa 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 wanakufa. Mama akaanza kulia, alianza kutoka na machozi. Wale wameona leo asubuhi kwa kipindi ya KBC wamemuona, alianza kulia, maana alistuka kwa vile ni kweli kwa watu walikuwa wanakufa sana, na yule aliyekufa mwisho alikuwa ni mtoto wake. Alienda kutembea kwa nyanya yake, akakula vizuri, akakunywa vizuri, kisha akakwenda na kulala. Alipolala hakuamka, mwisho wake ukawa ni huo. Wale waliomuona mchana walisema mtoto hakuwa mahali, hakuwa na mahali popote panamuuma, wala hakusema tumbo wala miguu. Yeye alikuwa ni mzima, alianguka, alienda kulala tu. Alipolala mtoto akaenda. Sema amen. Sasa vile mimi ninaongea na mama, nikamwambia sasa, unajua shida ilikuwa ni nini? Walikuwa wananyang'anywa miti ya bao. Unajua ile miti ya kupasua bao? Kulikuwa na miti mpakani, laini mbili.
Sasa hiyo ndio ilileta hiyo kifo. Mtu alienda, mtu alikuwa anaenda baada ya miezi mitatu anakwenda kwa mganga anapewa dawa. Akipewa dawa anakuja anaweka kwa mpaka. Wakati aliweka mara ya kwanza, baba yake mzazi alipokuwa anakwenda kufuga ng'ombe mahali, alianguka tu na akakufa. Si ati aligojeka akipelekwa hospitali akakufa, hapana. Alikuwa tu ameshika kamba ya ng'ombe na piga ng'ombe kupeleka mahali akafunge, akaanguka na akakufa. Wakati walishika baba yao, wakati baada ya miezi mitatu ndugu yake aliyemfuata, sasa ndugu ya huyu mama, jina Bwana libarikiwe, ndiye alikuwa mkubwa, akanunua ka motorbike. Aliponunua motorbike akapeleka Limuru. Wakati alipeleka Limuru na akapata dereva, akirudi nyumbani kufika kwa gate tu, ule ndugu alianguka na akakufa. Sasa wakakaa. Baada tena ya miezi mitatu kulikuwa na msichana wao alikuwa amepata kazi Dubai. Wakati alipata pesa, alipata kazi Dubai, akapata mshahara wa kwanza mzuri. Akasema, kwa maana baba yangu alikufa, mimi sikuwa wala sikuweza kwenda. Ndugu yangu alikufa, sikwenda hata mazishi. Sasa ninaomba nikakutana na watu wetu. Wakati alikuja vizuri, akafika Nairobi, akafanya shopping mzuri, akapelekea wazazi wake, akapelekea sasa wazazi. Alipopeleka naye alienda akakula. Alipolala yule msichana hakuamka. Hakuamka. Alikufa tu. Sasa unasikia na yeye huyu mama wakati alituma mtoto wake akasalimia nyanya yake kule nyumbani, naye alikula tu akakwenda na kulala, mtoto akakufa hivyo. Kwa hivyo kule kweli kulikuwa na vifo visiokuwa za kawaida. Sema amen. Sasa alipokuja mimi ninamwambia, ninaona kwenu mambo ya vifo vifo kila upande. Mama akasuka kaanza kulia. Alishindwa na kujibu kusema ndio ama hapana. Alianza tu kulia machozi. Sema amen. Nataka siku ya leo kama kuna mtu alileta kitu kibaya, leo tutakiharibu kwa jina la Yesu. Kama ni majini yaharibiwe. Sema amen. Sasa okay, nikamwambia sasa ni mwezi wa 4, nikamwambia sasa vile inaonekana kule mtu anamwendea, kuna ndawa alileta akaweka kwa mpaka wa shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio inafanya nyinyi mkufe. Lakini nikampea anointing, nikamwambia ukienda na hii, unajua watu wengi hawajui kutumia anointing. Hawaelewi. Nitakufunza siku ya leo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi nilimwambia hivi, ukichukua hii chupa uende nayo, jina la Bwana libarikiwe, hii ni baraka yako. Amen. Hii ni baraka, weka kwa kibeti, beba. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ule unaoga tumia hii, na hata wakati unaomba kidogo tu unapaka kwa mkono, unasugua, unaanza kuomba. Unasugua kama ni kwa mkono, unaanza kufanya nini? Kuomba, na Mungu atakutendea. Hivyo sasa ni mwezi wa 4. Kutoka mwezi wa 4 mama ametumia ile mafuta. Ametumia, tumeingia mwezi, tuko mwezi wa, tunaingia mwezi wa 5. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mahali yule mchawi alikuwa anaenda kwa mganga, ikafika mahali anataka anaenda. Wakati alienda na akapewa dawa. Alipopewa dawa, si amezoea kuweka kwa mpaka wa 7, akaja na akaweka. Kuna watu wamesikia hii kisa kwa Kameme FM. Akakuja, alienda na akapewa dawa. Si amezoea. Alienda na akapewa dawa, akaja na akaweka kwa mpaka wa 7, akasipia mzuri. Kumaliza tu na kumwagia mchanga. Hivi alimwagia hivyo, alianguka naye hapo akakufa. Mnapiga makofi wakati mtu amekufa na nyinyi. Haya. Yanasema kuna watu na viatu. Nenda mtu akuira nenda wakati mtu amekufa mnapiga makofi. Ni mchawi. Mnapiga makofi na kuna mtu alikufa. Ni mchawi. Hata Biblia inasema na mchawi na asiishi. Na asifanye nini? Shetani ashindwe. Sasa imagine alienda. Hao watu hawana aibu. Shetani ashindwe.
Alienda na akapewa dawa, akaja na akasibia kwa mpaka wa saba kama vile alivyozoea. Baada ya kuweka ile dawa, jina la Bwana libarikiwe, akasibia mzuri na akaweka mchanga na akakanyangia na yeye pu. Hata hospitali hakupelekwa. Haya. Sema amen. Alikufa hivyo. Sasa mpaka sasa watu wakawa wakiulizana, ni kikira ni wa Kikuyu, ni kikira Muragi. Nini ilimu? Jina manake alianguka na alipatikana kama hapo. Sasa na mimi ni sasa yule mama akaja jana. Jana alipokuja nikamwambia mama, mimi nimelala kesha. Sidhani nitakuwa kwa ibada, lakini nataka tu tuongee na wewe dakika chache. Nikakuja. Nilipokuja nikamshukua nikampeleka mahali kwa hoteli, nikamwambia nitafutie mtu wenu. Akaita sasa mtoto wa dada yake na mtoto wa dada yake mwingine. Alipomuita nikamwambia, mnaona mahali yule mama alikufia? Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tu alikufia, nataka hapo tu utatoa shupa 4 za mandawa. Amen. Nikamshorea vizuri kwa karatasi, na kweli alipoenda, jina la Bwana libarikiwe, mahali yule mama alianguka kulikuwa na kamchanga. Unajua mchanga ile imetolewa chini, utajua. Nikamwambia sasa kutoka hapo ufanye hivyo utapata ingine. Shupa ngapi? Sasa wakati ametoa hiyo shupa akatoa hivi akaniuliza, Pastor, hii ni kazi, hii ni mambo gani hii? Nikamwambia ni mambo ya wachawi. Unajua wale wanaokwenda kwa wachawi wanapewa kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Adui yako akienda kwa mchawi anapewa kitu. Anaambiwa hii nenda uweke kwa mlango. Hii nenda uweke kwa ile kiti ya mama fulani. Ukiweka ule mama hata kaa na amani. Na nyinyi mnaokuja kwetu kutafuta maombi, tunafaa kumpea kitu muende na mfaulu. Wakati wa Paulo, Paulo alikuwa anapeana leso. Unajua problem ambayo tuko nayo sisi, tuko na wengine ambao hawajajaliwa hii neema. Maana kila mtu anaweza kuhubiri, lakini si kila mtu anaweza kufanya miujiza. Sema amen. Wale watu wanaokwenda kwa waganga wanapewa mchanga, anapewa jivu, lakini wale nao wanaokuja kwetu kwa maombi, pastor wako akisikia nilikupea kitu anakuambia ni uchawi. Ama iko hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka siku ya leo yeyote yako siku ya leo ukiangalia mafuta ambayo iko pale nyuma, jina la Bwana libarikiwe. Hii mafuta imetengenezwa kwa sababu yako. Amen. Maana vile kulingana na maombi ambayo ninaomba, nimefunuliwa na Mungu, kuna watu wengi wengi sana wanakufuata. Na si tuliwakosea, wanataka tu kukuangamiza. Waone tu unateseka, unasumbuka. Lakini Mungu ameniambia hautasumbuka ndugu yangu. Hautasumbuka dada yangu. Sema amen. Sema sitasumbuka. Sema sitasumbuka mimi katika jina la Yesu. Sema amen. Yule mtu mnayesumbua, si ati kuna kitu ulishawahi kumkosea. Ni ile tu anataka tu aone tu unahangaika, aone unasumbuka, aone hauna kazi, aone yani unateseka tu. Si ati kuna kitu ulimfanyia. Si ati kuna kitu uliomfanyia. Na ndiyo usiku nilipokuwa ninaomba, Bwana akaniambia mzigo uliowekewa na shetani utaondolewa begani mwako wewe. Ile mzigo walikuwekea. Sema mzigo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa imagine miti ya bao imeua watu wanne. Kwani itatoka bao ngapi? Watu wanne ndio wamekufa. Na bado walikuwa wameendea mapepo mengine awaue. Hiyo pepo ishindwe na iaibike. Shetani ashindwe. Kitabu cha Isaya. Isaya 10. Kitabu cha Isaya 10. Haleluya. Mstari wa 27. Kwapo.
Isaya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake na nira yake shingoni mwake, naye nira itaharibiwa kwa sababu
Kutiwa.
ya kutiwa mafuta.
Jina la Bwana libarikiwe. Tena itakuwa siku hiyo, sema umodhi. Sema amen. Si siku ingine anaongea habari ya leo. Sema amen. Haki ya Mungu nikiombea wewe utarudi na ushuhuda. Hata kama walienda wapi utarudi na ushuhuda. Maanake mzigo walioweka begani mwako, Biblia inasema itaondolewa siku hiyo. Siku gani? Siku hiyo utakaosikia ujumbe huu.
Sema amen. Leo iko mama amekuja hapa akaniambia aliona msichana wake kuja. Wewe ndio umeniambia kuja. Ameniambia ameona msichana wake akiendesha gari. Mama akafurahi. Habari yako? Umeniambia umeona msichana wako akifanya nini?
Ule mnakumbuka siku tulikuwa kanisa huko, msana wangu alikuwa mgonjwa.
Ule alikuwa
Mwebaba alinunua soda na una na keki.
Koja, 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 koja.
Ni nani alikuwa?
Koja, koja, koja. Alinunuliwa soda na akakunywa
Akakunywa na alikuwa anakataa kukula kabisa.
chakula. Na siku hizi
Siku hizi anaendesha gari na amepona kabisa. Mimi nimeshukuru Mungu, hata siamini.
unajua hata ninashangaa. Unajua ile style umetengeneza nywele? Unaonaje mama? Ama unajua wamama ndio wengi hapa hawezi kufurahia hiyo. Lakini sisi wazee tunafurahia. Si ni kweli wazee? Wazee niseme ni Sema hivi.
Amen.
Msichana wako alikuwa hakuli.
Hakukuwa anakula, hata ukipiga nini hakuli. Unamuuliza Helen, si ukule? Nitakula maji.
Nitakula
Anaenda anapata kitanda analala bila kukula na anafanya kazi. Sasa mimi nasitwa huyu msara atakufa nikiona.
ngai. Juu hana, si ati ni shida ya pesa, hakuli.
Akuli hata nikipiga nini na tunakula, sisi tunapiga na mtoto yake tunakula.
Dalaria.
Yeye ukimwambia anakunywa tu tumaji, kachai kadogo. Sasa unasitwa huyu mtoto atakufa nikiona.
Unashindwa, unashindwa.
Usiku moja ni
Sasa mpaka unashindwa.